Bwana, katika dunia ya sasa hivi na mimi mwenyewe naendelea kushangaa tu. Hivi hujalielewa hicho kitu kinachoendelea sasa hivi kinachoendelea. Watu unajua wanachekesha sana. Yaani kuna mazingira ambayo yanaumiza. Mfano wewe umepewa kuwa ni mkuu labda wa shule, mkuu labda wa mbunge, labda waziri, labda manager, labda mkurugenzi kwenye ofisi fulani. Bwana, kinachoendelea akiitisha kikao tu, watu wanapoanza kuongea pale, anamwambia katibu andika. Yaani usanii. Katibu anakazana kuandika, anamwambia nimelichukua, nitalifanyia kazi. Nimelichukua, nitalifanyia kazi. Sasa anaenda kukaa, anachambua yale yanayomuingizia faida yeye. Yaani wewe ambaye anataka kumuingiza huyo faida yenyewe, anaangalia je, anamletea madhara yeye. Hawezi kuangalia upande wenu, anaangalia kwake. Au anazungumzia viongozi hao. Yaani ndio uongozi uliopo. Wewe ukiwa na kiongozi wako, kaa kitisha kikao, wewe ukiongea tu, nalichukua naenda kulifanyia kazi. Lakini analifanyia kazi kivipi? Anaangalia je, hizo pointi zinamsaidia yeye? Ukiwa chawa kwake, unakuwa ukinyosha mkono unamwambia, hey, hebu ongea uone wewe, una maana. Ukiwa unamkosoa, bwana atakuwa anakuambia nalichukua, nalifanyia kazi na halifanyiwi kazi. Na tena anakutengeneza majungu huyu, wacha kusema. Yaani hii ndio Tanzania yani. Wewe ukiona kiongozi pale, ukinyamaza, unasema hiki kikao nimekifunga kwa sababu watu wameridhika. Na mimi nayeongea tu, ameenda naongea kwake. Yaani ni unyanyasaji. Ukijifanya unaongea ongea unakosoa, unaanza kutengeneza msengwe, mara unanyimwa mshahara. Yaani ni manyanyaso tu, ni mradi uache kuongea. Ukiongea kikao kinachangamka, nimelichukua nalifanyia kazi. Hakuna maendeleo. Yeye anaangalia upande wake viongozi. Ni shida. Wakati hajapata analia, naomba ni upate kiongozi. Hakuna uweledi. Yaani ni mateso tu. Yaani Watanzania, yaani kwa kweli Mungu atusaidie.